PID. Hizi ni dalili za PID kwa mwanamke. Dalili namba 1 ni kupata maumivu makali ya tumbo la chini ya kitovu ule wakati wa hedhi au hata kama haupo kwenye hedhi. Lakini dalili namba 2 ni kupata maumivu makali sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ambayo hii inapelekewa na yale makovu ambayo yanasababishwa na wale bakteria ambao wanakuwa wameshambulia katika via vyako vya uzazi. Lakini dalili namba 3 ni kutokwa na damu ambayo inakuwa sio ya kawaida, unajikuta unapata damu ambayo haina muonekano ambao unakuwa ni mzuri. Lakini dalili namba 4 ni kutokwa na uchafu ulioganda kama maziwa mtindi. Huu uchafu unaweza ukawa unaambatana na harufu au ukawa hauna harufu, lakini kuna uchafu ule mwingine unakuwa ni mwepesi kama maji, lakini unakuwa unaambatana na harufu. Hii pia ni dalili mojawapo ya PID. Sasa mwanamke, kama unapitia dalili hizi, fahamu kwamba una PID, na madhara ya PID ni makubwa sana. Inapelekea vimbe katika mfuko wa uzazi, lakini pia inaenda kuhatarisha mazingira ya ukuaji wa mimba. Kwa hiyo tibu changamoto hii ili uweze kuwa salama.